Ya, nafikiri kwa maana ya kufanikiwa ni hapo ambapo tunatazama hizo goli tatu na pointi tatu kwenye kundi lao. Hapo watakuwa wamefanikiwa sana bila kujalisha kwamba wamecheza kwenye performance ya namna gani. Kikubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni ushindi, na ndicho ambacho Simba amekipata leo. Kwa maana ya nini sasa kilikuwa siri ya kupata huo ushindi? Kwanza kabisa nafikiri ni nilikuwa namwambia mtu kwenye hii miaka 5 ambayo Simba amecheza michuano hii ya Afrika kwa maana ya Champions League na sasa hivi ni Confederation, wamegain experience ya kutosha sana na inawasaidia kuwa watulivu kiwanjani kwa sababu wameshakutana na nyakati tofauti tofauti nyingi sana dhidi ya timu tofauti tofauti katika ukanda tofauti tofauti wa soka hapa Afrika. Kwa hiyo wamekuwa watulivu sana kiwanjani hata muda ambao mambo hayaendi vile ambavyo wanataka yaende. Unaweza ukaona mchezo wa ASEC, kipindi cha kwanza baada ya kufunga goli, mpira ulikuwa unawakataa kabisa. Kila ambacho walikuwa wanataka kukifanya kilikuwa hakitimii. ASEC akakamata mpira katikati ya kiwanja, atapeleka na mpaka ASEC anakuja kufunga goli. Ukuwa unaona saini yote ya frustration kwa wachezaji wa Simba, waliendelea kutulia wakiamini kwamba wameshapitia hizi moments za namna tofauti tofauti. Unakumbuka hapo walicheza mchezo muhimu na Nkana Red Devils na wakaweza kutoka nyuma na kupata ushindi mkubwa tu. Kwa hiyo huo uzoefu ambao wako nao ukawafanya licha ya kutokuwa na mchezo mzuri mwanzoni, bado wakaendelea kusalia kuwa watulivu, wakaendelea kupanga mipango yao vizuri, benchi ya ufundi ikaendelea kusoma mchezo vizuri, na unaona matokeo yake sasa wakaja kufanya mabadiliko ambayo yalikuwa na thamani kubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Badiliko kumuingiza John Bocco, Yusuf Mhilu, na mwanzoni pia kuingia kwa Mzamiru Yassin, japokuwa haikuwa sababu ya kiufundi, ni inafanya wachezaji ambao walikuja kutibu kile ambacho Simba walikuwa wanateseka nacho kwa ASEC, kwa maana ya kuongeza ile pressing football, kuongeza watu ambao wanaweza wakaupokonya mpira kwenye high line, wakawafanya walinzi wa ASEC wasiwe comfortable. Mhilu ana hiyo pace, Bocco ana hiyo energy, Mzamiru pia ana hiyo energy ya kuforce mpira na kulazimisha wapinzani wafanye makosa. Kwa hiyo ikaja kuwalipa dakika za mwisho, wakafunga magoli mawili ya haraka. Kwa hiyo kiujumla unaweza ukasema yote hayo ya kiufundi, kimbinu, ukiyajumlisha unarudi pale kwenye uzoefu ambao Simba wako nao kwenye miaka 5 umekuwa na faida dhidi ya ASEC.
Watu wanajiuliza sana uzoefu huu kwenye mashindano ya kimataifa kwa nini pengine huonekani kwenye mashindano ya ndani? Wapi hasa kuna shida kwenye mashindano ya ndani?
Nafikiri hakuna shida kubwa sana, japo tactically unaweza ukasema mechi ya ASEC au mechi ambazo Simba wanacheza kwenye michuano ya kimataifa huwa ni mechi za wazi, ni mechi ambazo zimesheheni quality. Kila timu inajihisi kuwa timu namba moja kiwanjani, hakuna ambaye anajihisi ni underdog mbele ya mwenzake. Naona na ASEC pia wamekuja leo kwa Mkapa, hawana fear yoyote dhidi ya Simba, wanajaribu kufungua mchezo wao, wanasukuma mashambulizi. Kwa hiyo ni aina vitu ambavyo kwenye local league hapa huvipati kwenye michezo mingi, labda Simba akicheza na Yanga, labda Simba akicheza na Azam, pengine unaweza ukafeel hiyo quality na wachezaji wakawa na hicho kiburi cha kulazimisha kuwa timu namba moja kiwanjani, lakini the rest huwa wanabakia kuwa timu namba mbili. Timu namba mbili maana yake wanarudi nyuma sana kwa kuwapa heshima wapinzani wacheze muda mwingi. Kazi yao namba moja ni kucheza vizuri kwenye kujilinda na kuwa wazuri kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Lakini leo unaona mpira ulikuwa wazi, quality ambayo Simba wako nao walikuwa wanaenjoy hizo spaces, lakini pia hata kwa upande wao ma center back wao wamepata leo pia changamoto nzuri. Kwa nafikiri kuna hiyo tofauti ya local football kwa maana ya competition ambao wanaipata hapa Simba na wakicheza michuano ya kimataifa, lakini kwenye football walivyocheza Simba leo, the way wali create nafasi, huwa wanafanya pia hivyo kwenye mechi za nyumbani. Tunazungumza hapa mechi na Mbeya City, mechi na Kagera, Simba wali create nafasi nyingi, kilichokuwa tofauti ni mpira tu kwenda kambani. Lakini leo dhidi ya ASEC, kwa sababu mpira ulikuwa wazi, concentration ipo juu zaidi, wanajua ubora wa haya mashindano, umuhimu wake, thamani yake kwa club, kwa wachezaji. Kwa hiyo concentration pia ikawa kubwa na wakajikuta wanatumia zile nafasi. Na leo unaweza ukaona hata nusu nafasi Simba walikuwa hatari kwenye kuzitumia wakisha wanapata matokeo.
Watu wanajaribu kuzungumza kiwango cha General Raphael Bocco kwa siku ya hii leo. Pengine tuseme sasa kwa performance ya hii leo huenda akawa amerejea sasa kwenye kiwango chake ambacho tumekishuhudia misimu kadhaa.
Mimi Itakuwa sitaki kuingia kwenye huo ukumbo, labda watu ambao wanafikiri Bocco amepotea au ambao wanafikiri Bocco amerudi baada ya kiwango cha leo. Kikubwa ambacho tulikuwa tunakitamani kukiona kwa Bocco ni hii saini ya uongozi ambayo ameionyesha siku ya leo. Alipoingia kiwanjani ulikuwa unaona namna gani amekwenda kuboost pia confidence ya wachezaji wenzake. Kile kitambaa kilikaa pale kwa maana na ameonyesha maana hiyo, kwa maana ya kuinfluence wenzake warudi mchezoni. Alikuwa na impact kabla hata hajagusa mpira, yeye alikuwa na encourage wenzake na kuwapush warudi kwenye mechi. Lakini alipogusa pia mpira, movement zake ulikuwa unaona concentration ambayo yuko nayo ni level ambayo ulikuwa unaikosa kwenye michezo baadhi hapa ya ligi kuu. Kwa hiyo naamini Bocco ni yule yule, anapitia kile ambacho washambuliaji wengi wanakipitia duniani, lakini bado haitoshi pia kusema kwamba alivyofanya leo ndio mwanzo wa kurejea. Tunatamani kuona akiwa na mwendelezo wa ubora huu kwenye michezo ambayo inafuatia. Mwanzoni nilikueleza tofauti ya local competition na hii michuano ya Afrika, ushindani wake ulivyo. Sasa akirudi huku kwenye local competition, tunatamani kuona hiyo concentration ambayo alikuwa nayo leo, ari ambayo alikuwa nayo, morali, uongozi auhamishie pia na huku, kabla hata hajagusa ule mpira, namna gani anaweza kuencourage wenzake kuingia kwenye mchezo kuhakikisha Simba wanapata matokeo chanya.
Vipi kuhusu goli la Sakho, kwa namna ambavyo umemuona amecheza hii leo mpaka anapata bao, tutarajie kuona performance ile ambayo kimsingi tumeshuhudia hata kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi?
Ukimaanisha Peter Banda alifunga goli la tatu.
Sakho.
Sakho kwanza alifunga bao la kwanza, moja goli nzuri sana, na lile goli kwa kimo chake Sakho katikati ya wale mabeki wa ASEC kwenye vimo virefu, kwa mpira wa juu ambao hapati ile clear vision ya mpira, unahitaji kuwa na ubongo ambao unafanya kazi haraka sana, kwa maana ya kupiga hesabu endapo beki akiukosa mpira nini natakiwa nifanye. Kwa hiyo Sakho wakati anauandaa mwili wake alikuwa pia ameshaiandaa na akili yake kwamba huu mpira beki akiukosa tu nitaupiga vivi kwenda kambani. Lakini pia impact yake kwenye mpango mzima wa mechi, alikuwa ni pressing machine ambaye kasi yake ilikuwa inawapa shida wachezaji wa ASEC. Amekuwa na mwendelezo mzuri sana kutokea kwenye Kombe la Mapinduzi, na unaweza ukasema kitu ambacho anakimisi Sakho, muda ambapo yeye yuko form sana, Simba bado kama timu haijakuwa kwenye hiyo form. Kwa hiyo yeye anajitahidi kujipambanua, kupandisha standard yake, lakini bad luck ni kwamba amecheza vizuri sana kipindi ambacho timu inajitafuta kurudi kucheza vizuri. Kwa hiyo kama ataendelea hivi, wakaendelea Simba kuimarika zaidi, pengine atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao Simba wako nao kwenye kikosi chao msimu huu.